Watu watano akiwemo mtoto wa kike mwenye umri unaokadiriwa kuwa miaka 8 hadi 9 wamethibitika kufariki dunia huku watu kadhaa wakijeruhiwa katika ajali ya basi la New Force lenye namba za usajili T173 DZU linalofanya safari zake Dar es Salaam Rukwa baada ya basi hilo kuanguka wakati likiovateki roli darajani na kupoteza uelekeo kisha kugonga daraja na kuingia mtaroni katika kijiji cha Igando, kata ya Luduga, wilaya ya Wanging'ombe, mkoani Njombe. Zaidi akiongea kwa njia ya simu, kamanda wa polisi mkoa wa Njombe John Makuri Mori amesema hizo ni taarifa za awali, lakini atatoa taarifa zaidi hapo baadaye. Kwa taarifa za awali, basi la New Force lilikuwa linatoka Dar es Salaam kwenda Rukwa. Lilipofika Igando, kuna sehemu ya daraja likawa linataka kuovertake, likapoteza uelekeo, likagonga daraja, likaingia mtaroni, na jeshi la polisi lipo katika eneo la tukio na limeweza kufahamu idadi ya waliofariki mapema kabisa, ambapo ni maiti 4 kwa taarifa za awali. Idadi na mengineyo yataendelea kutolewa na jeshi hilo hapo baadaye, lakini jeshi linasema mpaka wakati ambapo wanafahamu hayo hawakujua majeruhi ni wangapi, lakini taarifa zenye uhakika zilikuwa ni maiti 4 wakiwemo wanaume 4 na mtoto mmoja. Iko hivyo taarifa hiyo. Hakika wametangulia na sisi tunafuata huko. RIP.